Wadiloli na hapa mbele wanafika karibu 1000, wako 920 na hata mama nitilie nao wataenda kupanda huko juu. Kuna majiko tayari ya gesi yanawasubiri kuanza shughuli. Kwa hiyo kila kada iko hapo, na wanaofuga, wanaouza kuku umeona mabanda yao yako hapa chini, na wauza mitumba wanaandaliwa maeneo ambayo watafanyia biashara. Kwa hiyo kwa kweli tumeingia katika soko la karne ya leo, sio yale masoko ya ambao ukiingia unaona kinyaa. Sasa hali ya hapa ni murwa. Kwa hiyo tunakishukuru kwanza chama chetu cha Mapinduzi kwa ilani na serikali kwa kutengeneza miradi mkakati ambayo imekwenda kwa spidi na kwa gharama nafuu. Kiambiwa hili jengo limetumia tu bilioni 9, huwezi kuamini, kwa sababu ingekuwa kama ni biashara ya zamani unaweza kukuta labda bilioni 20, lakini wamesimamia kwa wakati na kila kitu kimekwisha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwamba tumeliona hili likifanyika wakati wetu, na mstahiki meya yuko hapa pamoja na madiwani wakisukuma kwa kweli mradi huu mkubwa wa soko la kisasa. Kuna soko hili na masoko mengine kama lile la Kisutu, lakini nadhani katika masoko yote hili ndio la mfano, ni zuri kuliko yote. Hata sehemu ya mikutano ipo kule juu, kama huwezi kwenda kwa mguu unapanda lift. Ni soko lenye lift. Kwa hiyo kwa kweli tunatangaza kwamba wale wote ambao wanataka kununua mahitaji, soko hili ni zuri, hakuna matope, ni safi na bidhaa zote ambazo wanazihitaji zinapatikana Magomeni.
Huko nje siku 7 na tumempata mkandarasi kwa kazi ambayo mnaiona hapa, kwa maana tuna clear hii site yote iwe safi, tutakuwa na parking space, nafasi sehemu ya kuegesha magari, na kwa mara moja tutakuwa na uwezo wa kuegesha magari yasiyopungua 120. Kwa hiyo watu watakuwa na uhakika wa kuja sokoni na vyombo vyao vya usafiri, wanapata huduma na kuondoka. Kama ambavyo mwenyekiti amesema, maeneo ya huku nje tunatengeneza mabanda mazuri kabisa ya kisasa ambapo wafugaji wa kuku wanaouza kuku watakuwa hapo, lakini watu wanaouza mitumba nao watakuwa na sehemu yao pamoja na viatu. Kwa hiyo ni matarajio yangu, hakuna sababu ya mfanyabiashara yoyote kusalia nje ya soko. Tunataka wote waingie ndani ya soko, na hilo tunazungumza sio kwamba tunatania, hatutakuwa na utani. Tunataka hapa nje pabaki wazi, watu wote waingie sokoni kwa sababu nafasi zipo za kutosha. Lakini sio tu kwa hiyo, tutakuwa na huduma za kifedha hapa, kwa maana mabenki nayo yanakaribishwa, ziko nafasi za kuweka ATM na hata kufungua matawi, kwa maana kwamba watu wanaweza wakaja hapa wakachukua fedha kwenye ATM wakaingia sokoni wakapata mahitaji wakaendelea na shughuli nyingine.
Unajua mgonjwa anapokuwa anaumwa hatakiwi apate kero ingine yoyote. Sasa mgonjwa anaumwa, yuko kwenye foleni, anakaa muda mrefu, alafu daktari anayewatibu amezidiwa, watu ni wengi na yeye amechoka, hata kwenda kula hajaenda. Nikaona hii mwisho daktari ataendelea kutibu mpaka atakosea. Sasa badala ya kumuokoa anaweza akamwangamiza mgonjwa. Nikaona hapa lazima tufanye kitu, na ndio hicho tumeona tupate madaktari wawili wa kujitolea wa muda ambao tutakuwa tunawapa posho kwa gharama zangu mwenyewe kila mwezi mpaka hapo halmashauri itakapotuletea madaktari wa kudumu. Na upande wa choo, mgonjwa anatoka kwa daktari anatakiwa sija afanye nini ili alete chochote kupeleka maabara. Mvua inanyesha inamdondokea mle ndani, mpaka inakuwa sasa kama ilikuwa alete haja ndogo, inakuwa ile kila alichotaka kukijua mtaalamu wa maabara kimeingia maji, inawezekana kisiwe halisia. Nikaona hapa lazima tufanye chochote ili mtu akiwa ndani au amejisitiri vizuri, hata mvua ikinyesha hapati adha yoyote.